Msimu wa mananasi umeanza. Karibu Lily Anapika. Leo hii nitakuonyesha jinsi ilivyo rahisi kutengeneza jam yako mwenyewe ya mananasi nyumbani. Na unaweza ukafanya hivi hata kwa matunda mengine yoyote. Kwa hiyo ukitaka ladha tofauti juu ya mkate wako, basi angalia video hii mpaka mwisho. Tutatumia nanasi lililoiva vizuri. Pia hakikisha unalikata vipande vidogo vidogo, unaweza ukasaga pia. Tutatumia sukari, tutatumia chumvi, tutatumia karafuu pamoja na mdalasini. Hatua ya kwanza ni utachukua sufuria au kikaangio, alafu utaweka mananasi yako, kisha utaweka sukari hapo, kisha hujawasha jiko, kisha utaweka chumvi, alafu utaweka mdalasini pamoja na karafuu. Mdalasini kama hauna huu wa vijiti, unaweza ukatumia hata ule wa poda, okay, ule wa unga. Kwa hiyo utakoroga vizuri, alafu utawasha jiko, weka moto mdogo, kisha uendelee kukoroga. Usiweke moto mkubwa sana ili kuepusha sukari kuungua. Na kwenye sukari, vipimo kila kitu nitaweka hapo chini, lakini hakikisha unaionja. Okay? Usije ukaweka ambayo ni nyingi sana, jam ikakukera. Kwa hiyo itaendelea kupika polepole huku unaikoroga. Na kwa jinsi ambavyo inazidi kupikika, utaona kwamba inaanza, yani yale maji yanaanza kuisha. Kwa hiyo mpaka hapa jam yetu iko tayari. Utazima jiko, alafu utaipua, na baada ya hapo utaacha ipoe, lakini sio lazima kwamba ipoe sana. Baada ya kuitoa jikoni sasa, ukishaacha ipoe, kisha unatoa vile viungo vyote ambavyo kwa umeweka, kisha utaweka kwenye container. Hii jam inaweza kukaa kwenye friji kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo utaweka kwenye container yako, na kila asubuhi utakuwa unaitumia, au muda ambao unakunywa chai utakuwa unaitumia kwenye mkate wako.